Wakitoa elimu kwa wafanyabiashara na wakazi wa Wanging'ombe, maofisa wa TRA akiwemo Brian Shaw na Oliver Njunwa, ofisa mkuu mahusiano wa TRA nchini, wanasema wafanyabiashara wanapaswa kuacha kufanya biashara kwa mazoea na badala yake watumie mashine za EFD kutoa risiti kwa wateja wao na kisha kuweka bayana kodi mpya zilizoingizwa kwa wachimbaji wadogo wa madini na mauzo ya hewa ya ukaa.
Zamani kwa wakiuza yale madini yao kwa hakuna kodi yoyote, lakini sasa hivi kuna kodi ya asilimia 2 ya zuio imewekwa. Yule mchimbaji madini akienda kumuuzia mtu wa kati, yule mtu wa kati kuna asilimia 2 atamkata kama kodi. Kuna msitu wako mkubwa ambao unatusaidia kupunguza hewa ya ukaa hewani na ukalipwa, basi kuna asilimia 10 kama kodi ya zuio hiyo sehemu. Kuna mashine ya uitumii au unatoa risiti ya uongo, akaja mtu akakamatwa, faini yake ni 1,500,000 au asilimia 20 ya mauzo ya ile bidhaa uliyoiuza.
Kuna changamoto ya kuelewa aina ya biashara ambayo wanaotakiwa kufanyaje kununua mashine za kielektroniki. Muda mwingi tumeutumia kuwaelewesha hawa wafanyabiashara hawa Wanging'ombe kuhusu nani anastahili kutumia mashine za kielektroniki hizi EFD na nani ambaye hastahili kutumia hizi mashine.
Mara baada ya kupatiwa mafunzo hayo, baadhi ya wafanyabiashara na wakazi wa Wanging'ombe akiwemo Erishaza Muhanga wanasema elimu ya kodi kijiji kwa kijiji itakuwa na manufaa makubwa kwa jamii, na kisha kuonya changamoto ya maafisa wa TRA kutumia nguvu kubwa na lugha chafu kudai kodi.
Nataka kusema mkwepe kufanya kazi kama jeshi la polisi. Fanyeni kazi kama mamlaka ya kukusanya kodi, na kwamba kama hakuna walipa kodi nyinyi hamna kazi.
Lugha na nguvu inatumika mno katika kutaka haki ya TRA kwa mfanyabiashara. Yaani nguvu inatumika mno.
Nauza pipi, sabuni. Sasa wanasema kila atakayenunua lazima utoe risiti.
Ili kuhakikisha ustawi wa biashara na kuongeza mwamko wa ulipaji kodi, wafanyabiashara wakatumia kikao hicho kuitaka TRA kuanza kutoa mashine za EFD bure kwa wafanyabiashara, sambamba na matumizi ya teknolojia ya simu kutoa risiti na kisha kutolewa ufafanuzi na ofisa wa TRA.
Kwa hiyo niwaombe mtusaidie, mtoe elimu ya kutosha kwenye mfumo wa simu, mtawarahisishia wafanyabiashara.
Mfanyabiashara mwenye sifa ya kuwa nitakuwa kuwa na mashine akapewa.
Ikitokea mfanyakazi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania amekujibu tu vibaya, piga simu. Kuna simu tena nyingine za bure.
Zoezi la elimu kwa mlipa kodi kijiji kwa kijiji linakwenda sambamba na kuanzisha klabu za kodi mashuleni ili kuongeza uelewa katika masuala ya kikodi kwenye jamii.